Upumzike. Mwanzo 2:2
Inasema, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
inasema siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
akastarehe siku ya saba,
akastarehe siku ya saba,
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Mungu akaibarikia siku ya saba,
Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa.
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoumba na kufanya.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa hivyo watumishi wa Mungu ama wana wa Mungu, katika maisha yako, katika kazi zako zote, unafaa pia umetenga muda kupumzika. Kwa maana unapofanya kazi kila wakati, muda wote, kuna hormones ambazo zinafanya zinaanza kuwa abnormal. Kuna hormone ambazo zinataka kuacha upumzike, ndio mwili ukue activated, upate nafuu tena. Kwa hivyo kupumzika katika maisha yetu pia kwafaa sana. Tunafaa tupumzike na tupumzike kwa muda fulani. Kwa mfano kulala, unaona mtu anaenda analala saa 2 tena ashaamka anaenda biashara. Ananyima mwili wake wakati wa kupumzika. Wakati huo unapoamka unalazimisha mwili kwenda kufanya kazi, ambapo unaweza kutia hata unaweza fanya mwili wenyewe uanze kupata magonjwa ambayo hayakufaa huo mwili upate. Kwa hivyo watu wa Mungu, na wazee tu, katika afya yako pia unafaa ujipe muda wao, utenge muda wa kupumzika. Hata kama kazi yako ni ngumu namna gani, unafaa uweke muda wa kupumzika. Na masaa mazuri ni masaa 7 au 8 hivi, ndio mwili ambapo mwili utakuwa sasa unasikia uko sawa. Kwa hivyo kipengele kingine, divine power. Divine power kwa Kiswahili mtumishi, kumtegemea Mungu ama trust.
Kumtegemea Mungu.
Mtumishi, nitamaliza nayo, acha nianze na ingine. Attitude. Attitude, Kiswahili.
Attitude.
Okay. Our attitude also matters in our health. Proverbs chapter 17:22. Yeah, Proverbs 17:22. Our attitude really matters in our health. When you have poor attitudes about your health, you will never succeed, and your health will always. Therefore, we need attitude, good morals in our lives.
Nimesema 17:22.
22 kitabu cha Mithali.
Naam, inasema
Ndio.
moyo uliochangamka
Moyo uliochangamka
ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa.
ni dawa nzuri. Acha tu hapo mtumishi. Kwa hivyo sisi tunafaa tu wachangamfu. Nadhani utakuwa mzuri. Unafaa mtu ambaye unachangamka changamka, si tu hapo ni kama umedua, ni kama umebung'aa. Unafaa mtu ambaye umechangamka changamka hivi, ndio pesa afya yako pia itakuwa sawa. Ukiangalia watu ambao pia wanapenda kununa kila wakati, unaweza pata kuwa mwishowe wanaangamia, wanapata sukari, wanapata ulcers, wanapata cancers, wanapata maradhi ambayo sijui atasemaje. Lakini upate mtu ambaye amechangamka hapa pale hivi anafanya hivi na vile, utakuta kuwa maisha yake au afya yake huwa iko sawa, inadhibitika kabisa. Kwa hivyo mtumishi, tunafaa tuwe na uchangamfu katika maisha yetu. Nitaongelea kuhusu divine power, na nadhani nitamalizana na hiyo dakika 20 hivi kuzungumza kuhusu divine power. Divine power. Nataka kuanza divine power. Trusting in God because of our health.
Tuanzie gani mtumishi?
Genesis chapter 2 verses 22. Tuanzie, kwa maana kila kitu huanzia mwanzo. Acha tuanzie mwanzo.
2:22 inasema, na ule ubavu aliyoutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
Ndiyo, inasema vipi mtumishi? Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, maana ametwaliwa katika mwanamume.
Ndiyo. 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 Okay. Kwa hiyo mtumishi, Mungu baada ya kuumba mwanadamu akamuumba Adamu, akamweka katika shamba la Edeni. Alikuta kuwa Adamu alikuwa mpweke sana, akamfanya uzito mnono zaidi, akamtoa ubavu mmoja katika mwili wake, akamtengenezea mwanamke. Baadaye Mungu anamletea Adamu mwanamke, ndipo tunafika pale tunapata Adamu anaongea hayo maneno. Tunafaa tuanze kumshukuru kwanza, tuanze kumtegemea Mungu. We should be trusting God. Mtumishi, nipe moja hapo alafu tuendelee.
Ni katika Mithali 3:5
Mithali 3:5 inasema vipi?
inasema,
Ndiyo.
mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Tumtumaini Bwana kwa moyo wetu wote,
wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
wala tusitegemee akili zetu wenyewe.
Katika njia zako zote mkiri yeye,
Katika njia zetu zote tumkiri Mungu,
naye atayanyoosha mapito yako.
naye atanyosha mapito yetu.
Usiwe mwenye hekima machoni pako,
Usiwe mwenye hekima machoni pako, tumche Bwana,
mche Bwana ukajiepushe na uovu.
ukajiepushe na uovu,
Itakuwa afya mwilini pako
itakuwa afya mwilini pako
na mafuta mifupani mwako.
na mafupa mifupani mwetu. Kwa hiyo ni thibitisho tu kuwa Mungu, tunafaa tumtegemee Mungu. Mtumishi, wana wa Israeli walipokuwa wakitoka Misri wakielekea Kanaan, Mungu aliwaambia nini? Leviticus 19:31. Mambo ya Walawi 19:31 inasema vipi mtumishi? Kwa maana watu wengi tumeanza kupotoka. Mtu anapokuwa mgonjwa anakimbilia waganga, wachawi, sijui wasihiri. Anaenda katika kanisa ambayo sijui kudumdu kudumdu. Unashangaa unakaa hivyo anakuambia we, unaona ile jirani yako sijui anakaaje. Yaani wanataka uishi bila jirani. Tuanze kuishi katika mienendo ya Bwana. Tumtegemee Mungu. Inasema hapo mtumishi.
Inasema 19:31 inasema, msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwatafute ili kutiwa unajisi na wao.
Walawi 31 kuendelea inasema vipi? Tusiendee wenye pepo wala wachawi, tusiwatafute. Ndio
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Mungu anasema tusiwaendee hawa wachawi. Wewe tu pale tu mwanadamu unaposhindwa ama ugonjwa unapokushika kidogo, unakimbilia mchawi, unamwendea mchawi kutafuta nini? Mungu anasema tusiwaendee wachawi, na unapoendea wachawi unajitia unajisi, ni dhambi kuu, kwa maana Mungu amesema tuweze kumtegemea. Mtumishi wa Mungu, acha tuendelee. Nasema kuwa Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 18:9 ikiendelea mbele inasema vipi? Kwa maana watu wa Mungu wamepotoka sana siku hizi, mpaka ushirikina umeenda katika kanisa yetu. Unaenda kanisani, naambia mtumishi, nina shida ya tumbo, niombee. Mtumishi anakuambia maneno mengine ambayo hayafai. Wewe mwenyewe umeshinda kutoa zaka na sadaka katika kanisa yako ili uweze kubarikiwa, unakimbilia wachungaji wa kuombee, unakimbilia watumishi wa Mungu wa kuombee, unakimbilia waganga wa kuombee. Kumbukumbu inasema vipi?
Kumbukumbu la Torati 18:9 inasema, utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombeaye wafu.
Ndiyo. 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 Wapo. Kwa hivyo sisi wanadamu tumejiweka kuwa tukiwa wagonjwa, unaenda kanisani imeshindikana, unaomba Mungu, Mungu, Mungu nisaidie, inashindikana. Tunaweza kimbilia pande zingine. Unaenda sasa, unaweza enda kwa wachawi, unaambia niko na shida, utapata shida, shida tena shida. Tuache kuwakimbilia wachawi, tuache kuwakimbilia sihiri, tuache kwenda kwa watu ambao wanaweza ongea na watu wafu.
Kwa maana mtu mwovu haongei, na hiyo ni swala siku nyingine tutaongelea. Kwa hivyo watu wa Mungu, Mungu anazungumzia wana wa Israeli. Israeli ni watu ambao wamemkubali Yesu Kristo kuwa mwokozi wao. Kwa hivyo kama wewe ni mmoja wao, umekubali Yesu Kristo kuwa mmoja wako, unafaa ufuate yale ambayo Mwenyezi Mungu anataka uyafuate.
Naam, naongeza fungu mtumishi katika Ufunuo, ni katika Kumbukumbu la Torati 18:9 hadi 12.
Ndio, ndio,
Natumai umepata
ndio, ni hiyo.
Kumbukumbu la Torati 18:9 hadi 12.
Wana wa Mungu, tuache kukimbilia watu ambao hawawezi wakatusaidia. Unapata mtu tu mmoja amejiweka hapo sijui Dr. Huu. Watu hawa wanataka tu wajifaidishe katika maisha yao, wanataka uweze kupata, wapate fedha. Na ukitaka kujua kuwa mtu huyu anaweza kukusaidia, enda uangalie nyumba ambayo yeye ameikalia.
Naam, unapoendelea wanapo consult ni katika Ufunuo wa Yohana ama Revelation 21 verse 8. Ufunuo wa Yohana 21 mstari ni wa 8.
Ndiyo mtumishi, inasema
Inasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi, ndio wote ni wapi? Moto na kiberiti
Hii ndiyo mauti ya pili.
ya pili. Kwa hivyo nataka tu kuwaheshimu, naheshimu tu nyinyi wote, kuambia kwa watu hawa ambao wanatumia ushirikina, wanajiadvertise, wanataka wewe uondoke kwa nyumba yako uende kwao, anaweka hapo uende upate utajiri. Utapataje utajiri kwa mtu ambaye yeye mwenyewe anaishi katika kibanda? Mbona asitumie akili ambayo anayotumia kupatia utajiri hiyo, pia aweze kujitajirisha? Tuanze kutumia akili yetu, tutumie maono ya Mwenyezi Mungu, kwa maana amesema kwa hata kwanza siendi huko. Unapata mtu amekuwa mgonjwa, anaenda kwa mtu ambaye anaongea katika lugha. Ataja tu niende tu pale, ule anaongea kwa lugha siku hizi, manabii wa uongo ni wengi siku hizi. Mtumishi wa Mungu, Wakorintho wa kwanza 14:8 hadi 9 inasema vipi?
Naam. 14.
Kwa maana watu wa siku hizi wamepotelea katika watu. Unasikia tu mtu ni mtumishi wa Mungu anaongea katika lugha nyingine. Unaenda pale anakuza wewe ni Mkamba, anaanza kugoroa Kijaluo, alafu anaita mtu mwenye anajua Kijaluo akubadilishe kutoka Kijaluo, katika Kijaluo aongee Kiswahili, anasema ni mtumishi wa Mungu. Hebu soma inasema vipi?
14 ngapi?
14:8 hadi 9 inasema,
Inasema, kwa maana baragumu ikitoa sauti isiyojulikana,
kwa maana baragumu ikitoa sauti isiyojulikana,
ni nani atakayejifanya tayari kwa vita?
ni nani atakayejifanya tayari kwa vita?
Vivyo hivyo
Vivyo hivyo
vivyo hivyo na ninyi msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri,
na ninyi msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri,
na neno lile lilinalo litajulikanaje?
neno lile linenalo litajulikanaje? Ndio
Maana mtakuwa mkinena hewani tu.
maana mtakuwa mkinena hewani tu. Mtumishi, inasema hivi, wewe umeenda kwa mtumishi, mtu wa Mungu ambaye unamwamini kabisa, anaongea katika lugha. Unapoenda pale kusema naki nini Qatar, sijui nini nini, anaongea lugha ambayo wewe mwenyewe hauelewi. Hata Yesu Kristo aliposhusha Roho Mtakatifu katika kitabu cha Matendo ya Mitume kusoma 2, tutafungua tumalizie hapo. Yesu Kristo anaposhusha Roho Mtakatifu alishusha watu wakaongea lugha ambayo inajulikana. Lugha ambayo kama ulikuwa pale wewe ni Mjaluo unasikia Kijaluo, kama ulikuwa ni Mkamba unasikia Kikamba. Lakini wewe wa siku hizi unapoona kwa makanisa yao wanaanza kuongea lugha ambayo hata wewe mwenyewe huwezi sikia. Kisa na maana nini? Hao Mungu mwenyewe anajua pale pao. Kwa hivyo tuache kwenda kwa watu ambao hawafai machoni pa Mungu. Mtu ambaye anaongea katika lugha ambayo haieleweki kabisa. Unaenda pale unashangaa anaongea nini? Mwisho anakuambia leta mishumaa 55, ulete ng'ombe 3 tukuombee. Unapoenda pale unasema mtumishi wa Mungu, mimi niko na shida.
Anakuambia, unamwambia niko na shida siwezi zaa, nimejaribu imenishinda. Anakuambia kuja kwa nyumba nikuombee usiku. Unapoenda pale ni usharati tu anafanya na wewe, anakudanganya na kuombea. Tujaribu kujiepusha na watu wa namna hiyo, tufanye vile Mungu anavyotaka. Kwa mfano, Roho Mtakatifu aliposhuka ilikuwaje mtumishi?
Naam, ni katika Matendo ya Mitume 2, nianzie ngapi?
2
Nianzie, naomba kufika pale.
Anzia moja.
Naam, nisome kwa mtasari.
Ndio kwa mustasari tu, kwa maana muda umeisha.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja.
Ndio.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Ndio. Ndio.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Ndio. Ndio.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Ndio. Ndio. Mtumishi 5.
Inasema, na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu wataua, watu wa kila taifa chini ya mbingu.
Ndio. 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 Ndio.
Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutana, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya?
Ndio kabiana. Tazama. Ndio.
Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo?
Ndio.
Waparthi, Wamedi na Waelami nao wakao Mesopotamia.
Mtumishi, acha tu hapo. Hiyo inaonyesha tu kuwa unapoenda kwa mtu ambaye ana Roho Mtakatifu, Roho anaposhuka ndani yake atakueleza katika lugha ambayo wewe unaisikiliza. Si kuanza kuongea katika lugha yake, anajibunia mwenyewe, anajua hii kitu huwezi elewa. Alafu mwisho akuja akwambie enda ushone kanzu ya samawati, ukuje na mishumaa 50 uombewe. Unapokuja kuombewa, anakuzunguka zunguka, anakuangalia, anaangalia matako imekaaje, anaangalia chenyewe imekaaje, anaangalia uso wako imekaaje, umejipamba namna gani. Ndivyo tu vitu anavyoangalia, anajifanya ni muombezi katika Bwana. Watumishi wa Mungu, tuweze kujiepusha na watu wa namna hiyo, kwa maana mwishowe Yesu mwenyewe amesema kuwa hawa watu watakuja. Pia mtumishi, kuna watu hata unaenda kwa wewe ni mgonjwa, wanakupatia anointing oil. Nashangaa anointing oil, yaani huyu Mungu ameanza kushusha anointing oil hapa duniani, wapi hapo? Kwa hiyo mtumishi, usome kitabu cha Yohana wa kwanza
Katika Yohana wa kwanza 2:27,
2:27. Ndio anointing oil, sijui inatoka wapi. Sasa tuulize Biblia, je, kuna anointing oil ambayo imekubaliwa ili tuweze kutumia? Kwa maana madhehebu mengi siku hizi yanatumia anointing oil. Unapoenda pale naambia mtumishi, mtoto wangu ni mgonjwa. Shuleni akienda shuleni wanasoma, analipa school fees, anaanguka mtihani, anakuambia anointing oil ikafa, aenda sijui ufanye nini. Mtumishi, soma tusome inasema nini.
nitaanzia 26 ni nzuri, kisha niingie 27.
Ndio. Ndio.
Katika waraka wa kwanza wa Yohana 2:26 na 27.
Ndio.
Nimewaandikia haya katika habari za watu wale wanaotaka kuwapoteza, nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha.
Ndio. Ndio. Nasi. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake.
Ndio. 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 Ndani yake. Kwa hivyo anointing oil ambayo tunapata inakaa ndani yetu, si kwa tupewe. Mtumishi, nani aliyepewa anointing oil katika Biblia?
Naam.
Nani aliyepewa anointing oil katika Biblia kuanzia Matthew to Revelation?
Na inazungumzia kuhusu Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu huyu anakaa ndani yetu.
Naam.
Na huyo Roho Mtakatifu akishakaa ndani yetu, kuna tena mafuta mengine yanaitwa anointing oil yanafaa akae ndani yetu, ama tunafaa tupewe?
Ndio kwa maana imeandikwa. Hebu nisome katika Mathayo 22:29.
Ndio hiyo sasa.
Naomba kusoma nikimbie kwa haraka kwa ajili ya muda.
Kwa ajili ya muda tukimalizia pale tu.
Mathayo 22:29
Ndio, kwa maana tunashangaa kila wakati mafuta, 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 mafuta matakatifu. Unapoenda kwa mafuta matakatifu, biashara yako ni mbaya, tumia mafuta. Sijui nini ni mgonjwa, tumia mafuta. Sijui imekuwaje kwanza, kile amekuja siku hizi na maji. Maji matakatifu. Mtumishi soma.
inasema katika 22:29, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamuyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
Ndio. Mathayo. Akawaambia, je, mwapotea nyinyi? Ndio. Ndio. Kwa hivyo watu tuache kupotea kwa kutojua maandiko. Tuweze kuchukua Biblia tukae nazo, tuweze kusoma verse after verse, chapter after chapter, book after book, tuweze kuelewa ni vitu gani ambavyo vinafanyika katika madhehebu yetu ambayo havifai, na tuende huku tusimamishe misingi ambayo inafaa. Mwenyezi Mungu ako na misingi yake. Kwa hivyo watu wa Mungu, nimeanza tu leo kufundisha kuhusu afya. Kesho nitazungumzia kuhusu lishe. Ni chakula kipi ambacho Mungu anaruhusu tukule na ni kipi ambacho Mungu anaruhusu tusile. Kwa hivyo kesho usikose. Afya inazungumzia chakula, mavazi, inazungumzia vile ambavyo unakaa. Usiende katika nyumba yako unakutana na sufuria kwenye mlango. Unapoenda hapo mbele unapata kwenye televisheni pako umeweka hapo longi ya baba. Ukienda pale kwenye kiti unapata nguo za watoto. Tutajaribu kuongelea hiyo yote kuanzia kesho. Leo ilikuwa tu ni mustasari na tunaweza malizia hapo. Nitamwalika mtumishi Saitoti akuja amalizie na ombi ili tuende katika kipindi kingine, kwa maana muda pia ni mchache. Asanteni kwa kusikiliza.
Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya habari ya ujumbe unaohusu afya ya mwanadamu na uaminifu wake na tegemeo lake pahali ambapo panafaa pawe. Mtumishi ambaye anaingia Bible study, kuwa pamoja na yeye, kamuongoze katika ujumbe na jina lako litatukuzwa. Pitia kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini. Amen.
Amen. Asante.
Maybe kama kuna wimbo yako unataka.